Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Mtazamaji wa Kidani Stars, tupo na Mzaramo, tueleze kile ambacho kinaendelea. Wa Mzaramo, mambo vipi kwanza?
Poa.
Safi.
Shwari.
Bwana, wiki hii kulikuwa kuna mambo mengi sana wiki hii.
Sana sana sana.
Mengi kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga.
Kote kote unajua joto linakuwa kali hasa ikifikia hii msimu wa timu zikiwa ziko kwenye maandalizi. Kwa hiyo joto linakuwa kali, mambo mengi na juu ya utoaji wa jezi. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu vikali vikali tu. Yaani mambo lazima ya taradadi wakati huu.
Mambo mazuri.
Kama unavyoona watu wamepapania papania, watu wametoa tandabui yao, lakini pia wametoa ramani ya watu wasipotee. Kweli tukaamini watu hawawezi kupotea. Umeona, sema jengo tu la Simba lile wamelifanyia uchoyo.
Hawajaliweka.
Lipo ama kwenye ramani nilipo, ila hawajalipiga rangi husika.
Lipo.
Yani hiyo ndio tatizo.
Wameweka kijani.
Rangi husika hawajapiga, lakini ukimwangalia Kavirondo yule na bunduki yake kakaa pale Samola mwanzoni kule juu.
Ndio.
Yule wamemweka, lakini na rangi yake ipo ile ile. Lakini jengo la Simba hawajaweza kulipa rangi yake. Kavirondo wamempa rangi yake.
Hapo unapokosea.
Lakini wangelipa watu wangesema lipo ili hapa. Lakini hawajaweka rangi ndio.
Lakini jezi kali.
Sasa wanazibeza wao wenyewe, sio sisi. Wao wenyewe wanazibeza, sisi tunasubiria zetu.
Hamjazungumzia kabisa. Hamjazungumzia.
Hizo jezi sisi tunaangalia tu utandabui. Watu wanakwenda. Unajua watu saa nyingine wanajitekenya wenyewe alafu wanaruka. Hii sasa shida. Lakini unaangalia nani anayewashawishi? Anayewashawishi anaonekana yeye mwenyewe huwa hajitambui. Kwa sababu amekaa Simba ana jezi makorokoro mavitu mengi. Sasa angalia hiyo iliyokuja sasa hivi hatari. Mikorokoro haisemeki.
Wananchi bwana wanatamba na jezi yao bwana, ile ni kama imefunika, haiwezi kutokea kama ile tena msimu huu.
Wanaibeza wao wenyewe. Unaona mashabiki wengi jezi wametoa mbaya mbaya. Watu wamekaa jezi ni kama wamefanya marudio ya yale yale. Wewe subiria tutakayotoa sisi sasa.
Wanasema ubunifu.
Huyo vunja bei atakayotoa jezi yetu, utaona jambo litakuwa zuri.
Wanasema ubunifu. Ubunifu wa hali ya juu.
Ndio pa kuweka makorokoro ambayo wao hawayataki makorokoro, au waliona wivu. Makorokoro wao hawayataki. Yaani jezi haitakiwi kuwa na vitu vingi, ndo kauli yao. Lakini wao mbona ipo mitandabui sijui nini, ile nyingine magorofa, kuna kilima cha kwa Mpalange, sijui kuna nini, yote yote kichugu cha churui, kila kitu kipo. Ina maana ukisema makorokoro yale ndo makorokoro yamejaa jezi nzima. Sijawahi kuona jezi kama ile.
Wanasema ni zaidi ya Royal Tour ile. Yaani Royal Tour ama umeenda level ya Royal Tour.
Wapi wewe? Hamna.
Wamemsaidia mama.
Kule hawawezi, kule tuna support sisi, ile Visit Tanzania tunaitendea haki. Wao wakitaka kujaribu vile tunawashauri kama taifa sasa hivi wapo, ile Visit Tanzania wasiweke, watafute kitu chao. Kama hiyo nani mikorokoro waandike tu mikorokoro, kwa sababu hawataitendea haki. Tunajuaga mbio za ardhini huishia ukingoni. Kwa hiyo hatoenda mbali, tunajua.
Maandalizi ya Simba huko Misri, mambo yanaenda vizuri kwa mujibu wa kocha na msemaji.
Yeah, timu zenye hela zote, timu zenye hela zote na timu kubwa yoyote inayotaka kufanya vizuri lazima aepuke na nchi yake akacheze kwingine huko ili mradi apate changamoto. Ndo tumekwenda kule, tuna sasa ndugu zetu wako hapa hapa. Wewe unajiuliza mechi ya majaribio watacheza na nani? Hapo ukikaa mwenye ukuelewa tu akili kumkwicha, utashangaa labda wamewaita transit.
Anasema ina ulazima. Ulazima wa kusafiri.
Unaandaa kusafiri wameshindwa, kusafiri wameshindwa. Si walimalizia hela kwa Aziz Ki, na Aziz Ki alitaka hela yake yote, nusu ile aligoma. Ndio maana unaona Arusha walitangaza watamtambulisha, walishindwa. Jamaa anadai hela yake yote amaliziwe, hamtaki basi. Akasema watamtambulisha kwenye uchaguzi, walishindwa. Jamaa akaendelea kugoma, wakaja hii mwisho kabisa. Ina maana mzigo wametia pale. Kwa hiyo huo wa kwenda huko hakuna. Na hata sasa hivi zile bahasha bahasha nadhani zitapungua kwa sababu mwenyewe si ndo kashapata tena alichokitaka akafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi utaona tu makombe kama yale yamechukuliwa yako Salamanda.
Na mtaalamu shaka kumzungumzia Haji Manara, ukasema kwa mwenendo anaoenda sijui unamuona anafika sehemu gani. Sasa hivi kapigwa ban, Na juzi pia aliitisha press. Unaona mwenendo unaenda vizuri?
Ile hata nani una ile sasa hivi sasa amekuwa yuko peke yake.
Unaweza kusema
Kwa sababu hata viongozi hata kama ana mshahara kule washakata, weka pembeni, una kazi, mshahara unapewa wa nini? Hamna mtu mjinga atakupa mshahara. Kwa hiyo sasa hivi yale aliyoyataka na sie tuliyatarajia kuwa yale. Atakaa pembeni. Sasa lakini kuna watu wengine wenye mahaba naye tunawashangaa, mengi wanaongea, oh sijui kaonewa, sijui kwa nini umuombee mwenzako mabaya. Yeye kawaombea mangapi mabaya? Wangapi? Wewe ukikaa ukifikiria kawaombea mangapi? Yeye alikuja wakati yuko Simba, unajua Shafi Dauda alitupa Simba changamoto ile kusema underdog. Alisema underdog kweli, timu ikapambana hivi na lakini na ilipofika Simba pale ilipofika alisema Simba amejitahidi. Alichomfikiria sicho, lakini yeye alimsimanga sana, alimsakama, alimtolea nini varangati lingi. Umeona? Lakini angalia alivyokuwa Simba, alikuwa Priska Kishamba. Sasa hivi sijui shoga yake au nini. Wamegombana, lakini sasa hivi hamna ugomvi na yule. Ina maana ukija tena hapa jemedali ndio kamwombea hata kazi afukuzwe. Kisa kuzungumzia kazi yake vizuri. Ina maana mtu kama huyo akipata mabaya na yeye unamwombea tupotelea mbali aende. Miwili midogo angepewa mitano tu atutokee hapo. Haiwezekani mtu kuwa mnafiki. Leo unazungumza hili, kesho unabadilika, unabadilika hili na watu wanakusikiliza. Ule yale ni mambo ya hovyo. Leo anazungumza hili, hilo hilo anahamia huku kwa waliokuwa bumbuazi, anaongea hilo hilo, wanamwamini. Huku kashaongea, kaonekana mkweli, anaenda pande ya pili pia anaongea, anaonekana ukweli. Wanayomsikiliza na kumwamini ni bumbuazi. Hawana wanachokielewa. Kwa hiyo
mpira utaondoa ladha, kuna ladha itapotea.
hapana. Kama unakumbuka huyo huyo alisema Simba Day haitafana, Simba kimataifa haitafana kwa sababu yeye kaondoka mhamasishaji bora, lakini tulitapika uwanja pa kutema mate, haijawahi kutokea. Kwa sababu hata hiyo Yanga iliyopita, Yanga wananchi, yeye alijisifia sana Simba Day hata tuzidi vile. Lakini tuliona mapengo alivyokuja hata kwenye mechi mapengo alikuwepo na Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo Yanga pia hata yeye hajawepo ilikuwa inajaza siku ya mwananchi, inajaza uwanja. Unawaona wengi wanaitika, sio kwa yeye. Kwa hiyo ina maana hapa tunapokwenda mambo yataenda vizuri na vizuri.
Mambo yataenda vizuri. Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.